Kufuatia malalamiko yaliyotolewa na watumiaji wa barabara kutoka mjini kuelekea hospitali ya rufaa kuhusiana na magari yaliyobeba pamba yaliyoegeshwa pembezoni mwa barabara, uongozi wa kiwanda hicho umeeleza sababu ya malori hayo kupaki katika maeneo pembezoni mwa barabara, huku akieleza jitihada mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya ili kuhakikisha wanaondolea adha wananchi wanaotumia barabara hiyo.
Naitwa Muta, ni Muta Adriani. Kimsingi ni msongamano mkubwa sana, na ukiangalia hii ni barabara inayotegemewa na watu wengi. Sisi kama wananchi hatupendezwi na uwepo wa msongamano huu.
Faisal Hamadi. Ya, kwa kweli hii ni kero kubwa sana. Kwa hiyo hili swala mimi naomba tu mtusaidie kwa kweli. Yaani sasa foleni inakuwepo muda wa saa 1 asubuhi na saa 1 jioni. Yaani hapa mtu kwa sababu saa 1 jioni watu wanaenda na nyumbani. Na Jineri ndio inaongoza Singida kwa wakazi wengi.
Nasibu Bakari. Eneo la kupaki magari kabla ya kuteremsha mzigo hapa, kwa sababu namna hii njia inaenda hospitali ya rufaa na hospitali ya rufaa ni muhimu sana kwa wagonjwa ambao wanapata shida huku mjini. Kwa hiyo wangetafuta sehemu wanapaki haya magari yao ili yaingie kwa zamu hapa, ili kushusha kwa zamu, kuepusha hii foleni. Kwa sababu gani? Hii barabara vile vile ina msongamano wa bajaji nyingi na magari nyingi, wakazi wengi wanakaa huku. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kwa watoto, kwa raia wanaotembea kwa miguu.
Mimi naitwa Salum Khalfan Salum, ni meneja wa kiwanda cha pamba Biosustain Tanzania Limited kilichoko hapa Singida. Pia tunapata wakati mgumu kwa sasa kwa kuwa sisi tuna eneo, wakati tunanunua hichi kiwanda ili tukimiliki, uhalisia wa eneo ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tulitarajia kwenye projections zetu sisi tungekuwa na nafasi kubwa ya utendaji na uhifadhi wa maghala pamoja na magari na sehemu za parking. Tuna eneo ambalo liko katika kiwanda kwenye upande wa nyuma, imekuwa ni shida kwa sababu ni takriban nusu ya eneo ambalo ni eneo la kiwanda au zaidi ya nusu tayari lilivamiwa na watu katika kuingia kwenye eneo ambalo lilikuwa limepimwa kama eneo la kiwanda, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwamba swala hili liko mahakamani. Kwa hiyo kulingana na hali hiyo, tungekuwa tumeweza kulimiliki eneo hilo. Sasa hivi tunapata wakati mgumu, magari yanapaki kwenye barabara ambazo ni zinapita gari na huduma mbalimbali. Kuna wakati zinapita gari zimebeba wagonjwa, zinapata wakati mgumu wa kupita. Kuna watu ni abiria wanaenda kwenye shughuli zao, wanapata wakati mgumu wa kupita. Kwa hiyo magari yanapaki barabarani yakisubiri kuingia ndani. Naiomba serikali pia ijaribu kulitazama hili, kwa maana ya kwamba magari haya yanapokuwa yamepaki barabarani ni changamoto, lakini tungekuwa sisi eneo letu tumeisha lipata, tungeweza kuyaingiza haya magari katika eneo lile ambalo lilikuwa limevamiwa. Jambo hili sizungumzii kuipeleka mahakama haraka, lakini nakusudia pia serikali na wahusika katika hili wajaribu kulitazama katika sura ambayo inastahili, kwamba sisi magari yanajikuta yanapaki barabarani na yanahatarisha zaidi maisha ya watu, yanachelewesha shughuli za watu na hata wagonjwa wanaopitishwa barabarani na magari ya hospitali, kwa sababu njia hii ya kwetu pia inapitisha wagonjwa kupeleka kwenye hospitali ya rufaa. Kwa hiyo ni hatarishi ziko nyingi, lakini kama serikali itaweza kutusaidia kulipata eneo letu mapema na mahakama pia ikaona katika wahusika kulipima juu ya uzito wa swala hili, ili tuweze kuwa na sehemu nzuri ya kupaki magari yetu yasipaki barabarani, ni jambo linawezekana kabisa, ili sisi tuondoe hii hatarishi iliyoko hapa. Tulipata hapa kutembelewa na mkuu wa wilaya wa hapa Singida na kujadiliana naye kwenye hali ya waya zilizoko mbele ya kiwanda, waya za umeme. Lakini tulifikiria katika kufanya tathmini ni kwamba imeonekana ni bora TANESCO waone namna ya kusogeza nguzo zao ndani zaidi na waya ziende juu, angalau mbele ya eneo ya kiwanda ambapo kuna reserve, pia tuweze kupata parking hata kama ni ya wastani, kupunguza mlolongo wa gari pia kwa muda huu ambazo zinakuwa zimepaki katika barabara kubwa ya lami. Kwa hiyo TANESCO waweze kusogeza nguzo zao, wafanye tathmini ili tukipata nafasi wazisogeze karibu ya ukuta wetu, tupate nafasi ambayo itakuwa wazi katika kuweka gari hizi ambazo zinapaki barabarani. Kwa kuwa pia tunanunua hapa mkoa mzima wa Singida, mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Tabora pia. Kwa hiyo tumekuwa na mlolongo mkubwa wa usombaji wa pamba, pamba ambayo inaingia kwa wingi sana kiwandani. Imetokana na mambo mbalimbali.
Hususan hasa kwa kuwa sisi tuna eneo hapa ndani ya kiwanda chetu tunashusha pamba inayoingia kwa wingi kwa sasa. Ni matokeo ya mambo mbalimbali. Kuna matokeo ya uwepo wa mbegu nyingi ambayo tunakuwa tunapata wakati mgumu wa kuiuza mbegu hii kwa kuwa mkokotoo uliofanyika ili kupatikana bei ya pamba ya mkulima ulifanya hesabu ya shilingi 800 kwa kilo ya mbegu ya pamba, lakini kwa sasa tunakwama kupata wateja wa kuiuza mbegu hiyo kwa shilingi 800 kwa kuwa bei ya mafuta iko chini na hususan mafuta mengi yanayotoka nje sasa yanasababisha bei ya mafuta ya ndani iwe chini pia. Lakini wakati tunafanya mkokotoo bei ilipaswa ya mbegu iwe shilingi 800. Tunajikuta kwa sasa hatupati bei hizo, tunapata chini ya 600 kwenye kuuza mbegu ya pamba. Sasa ni hasara ambayo inatufanya turundike mbegu za pamba zisiweze kutoka. Store ambazo tungeweza kuhifadhi pamba tunahifadhi mbegu kwa kuwa wanunuzi imekuwa ni mtihani. Lakini kwa kuwa tuna mikataba ya kuuza marobota, tunajikuta tunawajibika kuinunua pamba ili tusije tukaharibu mikataba yetu ya kuuza robota.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.